Siku ya leo tumekutana na hadithi moja ambayo imetusikitisha kutoka kule mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama, ambapo tumeona kabisa kuna clip ambayo ilikuwa inazunguka zunguka kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha kijana mmoja ambaye alikuwa amechuchumaa shambani akiwa anatokwa na nyama kubwa sana sehemu zake za haja kubwa. Na tulivyojaribu kufuatilia tumegundua kwamba au tumesikia pia kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba kijana yule alimuibia mama ntilie pochi yake, na baada ya kuiba ile pochi, mama yule alijaribu kumwambia nirudishie pochi yangu na nini na nini, lakini kijana akasema sijaiba pochi yako. Kwa hiyo kijana aliondoka kama ambavyo inasemekana, aliondoka akawa anatembea kurudi nyumbani kwake. Alipokuwa anatembea njiani, sielewi alikuwa ameshatumia pesa au alikuwa bado, lakini inasemekana alipokuwa barabarani akitembea alisikia kama anataka kujisaidia haja kubwa. Basi alienda kwenye mashamba akawa amechuchumaa anataka kujisaidia, lakini badala ajisaidie haja kubwa ambayo ni ya kawaida, alijisaidia kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinatoka kwenye sehemu zake za haja kubwa, ambacho ni kubwa kama balloon, lakini nyama kama utumbo ambao ulikuwa unatokea sehemu za haja kubwa. Lakini sisi tukajiuliza ni tatizo ni ile pochi au tatizo ni labda ni maradhi mengine kama bawasili na vitu vingine. Lakini watu ambao walishuhudia kile kitu, ambao ukisikia hapo wanaongea sauti za Kisukuma ambao hatuelewi, wale wanaoelewa Kisukuma nadhani wanaweza wakaelewa. Lakini inasemekana kwamba alipata maumivu makali, akawa anapiga kelele, watu walivyosogea pale, walivyoanza kumuuliza maswali, hakuweza tena kujieleza. Kwa hiyo hicho ni kisa ambacho kimetokea kule mkoani Shinyanga na tumepishana nacho. Kwa hiyo jamani, nyie vijana ambao hamtaki kufanya kazi, mnataka kukwapua kwapua, nataka mjifunze kupitia kijana huyu ambaye yamemtokea ya kumtokea. Lakini pia kwa wale ambao wanaweza wakafanya watu yakatokea hayo, mimi sidhani kama ni vizuri sana, kwa sababu huu ni ukatili wa kijinsia. Sababu yule mama hatuna uhakika kama ni yeye au hatuna uhakika kama ni mgonjwa wa yule kaka, lakini pia sisi hatuamini ushirikina, ila yawezekana kweli upo. Mi sipo. Niko nyumbani kwa Mama Kalanzi ambaye yuko Mwanza na familia yake, na leo nimekuja kuongea naye zaidi nini kinachoendelea, kwa sababu tumewaleta kwenu, wameweza kula kupitia mikono yenu, kupitia nguvu zenu, lakini pia tumeweza kuanza matibabu, wamefanyiwa vipimo vya miguu ya bandia, wale ambao wanahitaji miguu ya bandia. Kwa hiyo wakati wanaendelea kutengenezewa miguu ya bandia, kuna wengine wataondoka kurudi Kagera, lakini kuna wengine watabaki kwa ajili ya miguu, kwa sababu atakayebaki zaidi ni huyu ambaye amekatwa sio siku nyingi, ambaye yuko na mme wake. Kwa hiyo yeye atabaki kutokana na kwamba miguu yake bado haijapona na bado lazima waangalie kama ile dalili ya miguu kuwa meusi inaendelea au inaishia pale, kwa sababu pia pale alipokatiwa hawezi kuvaa mguu wa bandia kwa sababu kuna mfupa. Kwa hiyo ni lazima aidha akatwe tena mguu au afanyiwe kitu kingine, atengenezewe mguu ambao anaweza akauhimili. Kwa hiyo kutokana na kwamba kidonda chake hakijapona, atabaki ili aweze kuendelea na matibabu. Lakini pia atakayebaki ataendelea kufanya check up kubwa, yani vipimo vikubwa, tuweze kujua tatizo ni nini, tukiwa tunashirikiana na Wizara ya Afya, lakini pia tukishirikiana na hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, tujue tatizo linaweza kutatulika hapa Mwanza au tatizo likatatulike mbele zaidi, watatuambia wataalamu ambao ni madaktari. Lakini mama anashukuru tuliweza kumchangia hela, ameanza kujenga na kule Kagera amemwaga mawe, wamemwaga mchanga, matofali mama tayari bado.
Matofali wanamwaga leo, msingi umeisha.
Matofali wanamwaga leo. Msingi wameshaweka mawe tayari.
Tayari wamepiga na simenti juu, wamemaliza.
Wamemaliza. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini pale sasa?
Pale kujenga, kuamsha nyumba na mabati na miti na nondo na nani majiwe ambayo wanapiga kufunga linta.
Lenta. Ambayo sasa wewe fundi ulivyoongea naye alikwambia bado kama kiasi gani kumaliza kazi?
Sasa fundi yeye ameniambia wamalize msingi kama ambavyo umemaliza, wamwage matofali gari mbili, zinakoswa gari mbili nyingine, ili aje hesabu moja kwa moja kupandisha juu.
Kupandisha hizo matofali sasa.
Kupandisha hayo matofali. Sasa mwisho wake tuje tuhesabu kuwezeka na mabati.
Kwa hiyo itabidi sasa tuendelee kuwaomba Watanzania wakusaidie
Wanisaidie, sina pa kulala, wanisaidie, wanisaidie kama ambavyo wameamua kunisaidia. Muendelee munisaidie nipate wagonjwa hawa nitawalaza wapi? Naomba na wabembeleza sana, napiga magoti, munisaidie, muendelee kunichangia nipate nyumba ya kulalamo na wanangu. Isha na kuweka na milango inabidi iwe milioni 2.
Milioni 2. Na oh, basi mtazamaji, wakati nimeongea na mama kwa mara ya kwanza, mama alikuwa na machungu sana, alikuwa hajui nyumba anataka nyumba ya namna gani. Kwa hiyo akawa amewaambia kwamba hata akipata 600,000 tu inaweza ikamtosha kujenga kibanda. Lakini baadaye, baada ya kuanza kuombaomba na kuchangisha, nilipompa ile hela kiasi ya awali, akaona aweke kitu ambacho kitaweza kikawa kitadumu zaidi. Kwa hiyo ameanza msingi, amemwaga mawe, amemwaga mchanga, tofali tayari zipo, simenti ameshasakafia kwenye msingi, anatakiwa kuanza kuinua kajumba. Ni karumu ngapi mama?
Rumu 3.
Vyumba vitatu. Kwa hiyo nyumba ya vyumba vitatu, mama anasema mpaka ije iishe inatakiwa angalau apate milioni 2. Kwa hiyo ninaomba tusichoke, tuendelee kumsaidia mama ili aweze kupata pa kwenda kulala, kwa sababu akirudi Bukoba sasa hivi ndiyo tumemnunulia kagodoro, lakini anaenda kukaweka pale pale ambapo kuna vuja, kuna wadudu, kuna majani, yani hakuna furaha kabisa, na analala sehemu ndogo sana yeye na watoto wake. Naomba tuendelee kumsaidia mama, lakini leo nitajitahidi tena kumwongezea kiasi cha hela ambacho ataenda kuendeleza pale alipoishia ili tuweze kuendelea kuomba. Japokuwa ninabaki na binti yake ambaye bado anahitaji msaada, anahitaji kutafutiwa nyumba, chumba cha kupanga kama ni vyumba viwili, na anatakiwa apate nyumba ambayo ina choo ndani kwa sababu hawezi kutembea kwenda nje, sababu bado miguu yake ni migonjwa. Naomba msiniache. Dadangu Rukia kutoka kule Oman, ninakupenda sana, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu na umekuwa ukinisaidia mara kwa mara kwa watoto wangu na wagonjwa wangu wengine. Ninakuomba usikie kilio cha mama. Dadangu Sharifa kutoka kule Oman, wadau wetu wengine wote, ninaomba mtusaidie mama huyu akapate pa kulala. Nina imani tukiungana, tukishirikiana tunaweza kufanya kwa pamoja. Dada Rukia, Mungu akubariki sana sana sana. Sharifa, Mwenyezi Mungu akuongezee pale unapotoa. Uliniambia uliguswa sana na familia hii na ukaniahidi kunisaidia. Naendelea kukuombea tu kwa Mungu. Najua ipo siku utanisaidia kama ambavyo umesaidia wengine ambao umewaona kupitia runinga yako. Na zaidi ninawashukuru zaidi wote wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania ambao mmekuwa mkiona matatizo ambayo tunayaleta kwenu na mmekuwa mkiungana nasi bega kwa bega. Okay, mama, mnatakiwa kupata nauli ya kurudi nyumbani.
Sawa.
Lakini pia mnatakiwa kupata angalau kaendeleze pale ambapo umeishia. Wakati tunaendelea kuomba.
Sawa, sawa.
Kama Mwenyezi Mungu atasaidia nitakutumia.
Sawa. Asante mama.
Lakini pia ukumbuke huku nimebaki na mtoto wako.
Ni kweli, ni kweli.
Ukumbuke mtoto wako anahitaji matibabu.
Kila kitu.
Lakini pia tunaendelea na msaada wa miguu bandia. Kwa hiyo gharama bado ni kubwa zinazohitajika.
Sawa, sawa. Sawa.
Na kama ambavyo nimekuambia, nimeshakuombea wewe na familia yako.
Sawa.
Kinachoenda kufuata ninaendelea tena na mgonjwa mwingine. Kwa hiyo nitakushukuru sana kama utakapoenda nikikutumia kidogo, ujue hiki kidogo kimebembelezwa kweli mpaka kimefika hapa.
Sawa, sawa. Sawa, sawa mama.
Kwa hiyo ukienda kule mama, usiende tena kubweteka. Jitahidi kwenye hela ambayo nitakupa, weka mchanga hapo, lakini toa hata 50,000, nunua gunia la mkaa, uza. Si ndio mama?
Asante mama. Ndio mama.
Kwa hiyo sijui una kipi kingine cha kuambia wanaotutizama.
Asante. Mimi kwa kweli kinachoniuma sana, mimi kinachoniuma ndugu zangu, hata mkipata siku yoyote ile ya kusema nimepata 20,000, 10,000, mkamtumia Flora, najua moja kwa moja kwa Flora nitazipata. Hawezi kuzinyamazia, hawezi kuzila, sababu ile ambayo tumeshatumia hapa, ambayo tumeshakula na tunavyolala na kuvaa, kwa kweli mtoto amefanya kazi. Ila naomba Watanzania wenzangu ambao mnasikia na hao wamama ambao wanawashukuru, na mimi nawashukuru sana sana sana. Msichoke, muhakikishe mmenipatia kajumba ka kulala, wanangu wamepata matibabu, na msichoke, mkipata hapo 10,000 Tumia Flora nitumie ili tuendelee kununua na chakula humo kwenye nyumba na msaada wowote ule. Nawashukuru sana. Amina, alhamdulillah. Flora nakushukuru sana. Sina ambavyo yani nakushukuru sana.
Usijali. Yaani mama usijali.
Umenitoa mbali, naomba uvumilie. Unitoe pabaya kwenye jumba linalovuja. Flora jikaze, watatusaidia nipate kajumba pa kulala na wanangu umewashika kwenye mkono. Nimeenda kulalia godoro lina miaka na miaka, nilikuja mwili wote unafanana kama udongo, nimeenda napendeza. Flora, Mungu akubariki.
Hamna neno mama.
Watoto wako wasome, wapate kazi, wawe na moyo kama wa kwako.
Asante mama.
Nashukuru sana.
Basi mama nakupa hii hela. Hiyo unaenda kuongeza kwenye nyumba. Unaweza kuongeza kidogo, ukabakiza 150,000, ukaanza kuuza mkaa.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Sawa eh? Lakini uzuri ni kwamba unaenda sasa kusimamia mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Sawa eh? Kwa hiyo nina imani utaenda kujitahidi kufanya ambacho kinawezekana.
Sawa sawa.
Na hii hapa ni 100,000. Hii mtapata kwenye nauli sasa.
Sawa sawa. Asante mama, tunashukuru sana.
Kwa hiyo nitaangalia kama nitaweza kupata angalau hata mchele kilo 5, sukari, naweza nikawapa mkabeba mkaenda navyo.
Nashukuru mama. Asante. Asante mama, tunashukuru.
Sawa mama. Basi mtazamaji wangu, naomba nitaongea na binti yake ambaye atabaki hapa.
Nashukuru.
Na binti huyu jamani, naomba msiniachie. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, mimi ni daraja tu la kuweza kuwaleta hawa, kuwaleta kwenu. Bila nyie mimi siwezi. Nawashukuru sana Global Publishers, Imelda, kwa kuweza kufunga safari kutoka kule Dar es Salaam ukaja kushuhudia hawa wagonjwa ambao wako kwenye mikono yangu. Na pia ninawashukuru wale wote mliotoa nguo, mliotoa misaada tofauti tofauti, mliofanya maombi, kwa sababu sio lazima utoe kitu, hata maombi yako tu ni msaada mkubwa. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwahudumia, tuendelee kuwafuatilia, na mimi nawaahidi ipo siku nitafika kijijini ambapo anaishi huyu mama, nikapaone na nikaone kile ambacho tunakiweka pale. Ile ni nguvu yangu pamoja na nyie. Mimi nasema tu mimi ninachokifanya ni kuongea, mchango wangu mkubwa ni kuongea, kuomba na kuwavusha kama ambavyo nimeweza kuwavusha wamekuja kwenu. Lakini kikubwa zaidi tuombe Mungu wakajulikane ugonjwa unaowasumbua ni ugonjwa gani, kwa sababu la sivyo hata hawa watoto wadogo wanaozaliwa watakumbwa na hili janga, na hatutaki kuona wakiendelea kukatwa miguu. Familia wamekatwa miguu, wamekatwa miguu, yani wote karibia familia nzima. Hili ni tatizo ambalo tunaomba serikali iendelee kutusaidia. Tunaomba serikali iangalie hii familia kwa jicho lingine, kwa sababu wanakoelekea sio pazuri sana. Watu wanakatwa miguu, mtu na dada yake wanakatwa miguu wiki moja. Ni kitu cha kusikitisha na cha kustaajabisha sana. Kwa hiyo naomba tusichoke, naomba niongee na binti wa mama.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Na Rahma hapa, na yeye ndio atakayebaki Mwanza, na anabaki kwa sababu miguu yake bado inaonekana ina tatizo. Rahma, pole.
Abe, asante.
Iko hivi, hata Mungu ameweza kukufikisha hapa ulipofika, ni kumshukuru.
Ndio.
Na usijione kwamba wewe katika wale waliokatwa miguu wewe ya kwako imekuwa na balaa.
Sana. Ndio.
Hapana, kwa sababu katika watoto wa mama hakuna aliyekatwa kama wewe, wengine wote wamekatiwa chini.
Ndio. Ayu. Ndio.
Na yawezekana hili tatizo umekatwa juu kwa sababu ulikuwa ni mjamzito na wasingeweza kukukata ukiwa mjamzito pia, ndio maana walikukata kidogo kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pole. Daktari alisemaje?
Daktari aliniambia hivi kwamba hii miguu yangu bado ina shida, Kwa sababu mimi mwenyewe hii miguu nasikia bado inawaka moto, alafu huku chini nilipokatiwa bado na maumivu kwa ndani. Kwa hiyo daktari aliniambia hivi kuna hatari yani ya kurudiwa tena kukatwa tena miguu ili iweze kulingana niweze kuvaa viatu vya bandia.
Pole Rama.
Asante.
Sasa utabaki.
Ndio.
Na uzuri mume wako ana nguvu za kufanya kazi.
Ndio.
Ana nguvu za kukusaidia wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini ataendelea kama amekusaidia mpaka hapa, sidhani kama anaweza akakukimbia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe tumruhusu mama arudi nyumbani ili aende akashughulikie pia kile ambacho anaenda kufanya.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe utabaki na mimi, utabaki na mume wako.
Ndio. Nashukuru sana dada.
Ambacho nitakuomba, uwe mvumilivu.
Ndio. Ndio.
Sawa? Sio kwa sababu unabaki mjini, yani uishi maisha ya mjini. Tuendelee kuishi maisha ya kawaida kama ambavyo tulikuwa tunaishi hapa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ili tuendelee kuwaomba watu waendelee kutusaidia.
Ndio.
Gharama za kukusaidia bado ni kubwa sana.
Ndio.
Wewe bado sio wa leo. Mpaka utengenezewe miguu, uweze kutembea, uweze kufanya kazi, uweze kujisimamia, wewe bado sio wa leo. Lakini pia nimekukuta una deki chooni.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama ni sawa. Sawa?
Ndio.
Sidhani kama ni sawa. Sasa hivi usishike maji kabisa.
Ndio.
Kwa sababu miguu nikiangalia pia kwa chini maji inakuwa meusi. Kipindi mnakatwa miguu ilikuwa inaanza kuwa meusi hivyo hivyo?
Inaanza kuwa meusi.
Na kuwaka moto hivyo hivyo?
Eh.
Hebu tuache kushika maji kwanza.
Ndio.
Mume wako si yupo? Si alikuwa anakuogesha wakati umekatwa miguu? Si alikuwa anakuogesha?
Ndio.
Si ndio? Si alikuwa anamuogesha mtoto? Si alikuwa anawahudumia kila kitu kama mtoto mchanga aliyezaliwa?
Eh. Ndio.
Kwa hiyo hawezi kushindwa sasa hivi. Ataendelea kukuhudumia. Kwa hiyo tuombe Mungu, tuwaombe wale watusaidie, tupange chumba, tupate hela tu ya kukodisha chumba na kununua godoro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Godoro tutaenda na hili la kwangu, hamna neno.
Ndio.
Lakini tupate kitanda, basi muweze mkaenda, mpate neti, mpate jiko, mpate kila kitu ambacho kinahitajika kwa maisha ya binadamu.
Ndio. Ndio. Ndio dada, tunashukuru sana.
Ili muweze kwenda kufanya nini? Kuishi na mume wako.
Nashukuru sana.
Lakini nakusihi tena we kama mdogo wangu.
Ndio.
Mheshimu sana mume wako.
Ndio.
Nafurahi sana unapendana na mume wako. Nafurahi sana unamwonea huruma mume wako pia anapokuhudumia.
Ndio.
Kwa hiyo endelea na tabia hiyo hiyo ulionayo.
Ndio.
Kwa sababu watu wengine wakipata ulemavu mara nyingi wanakuwa, yani ukiwatendea vizuri wanaona unawaonea. Ukiwatendea vizuri wanaona unawanyanyapaa. Lakini wewe usipelekee huko.
Ndio.
Jione wewe ni mzima. Una ile gari ni wheelchair nilichokuletea.
Ndio.
Kaa kwenye wheelchair jisukume, lakini usishike maji. Hii miguu isidumbukie kwenye maji. Tumeelewana mami?
Ndio dada.
Unawaambia nini tunaowaomba watusaidie ili ubaki Mwanza?
Mimi ninachowaomba Watanzania wenzangu, ndugu zangu, hata rais wetu John Pombe Magufuli, ninawaomba sana sana tena sana, mzidi kunisaidia, mzidi kutusaidia niweze kupata matibabu. Nabaki hapa Mwanza kwa ajili ya kuendelea na matibabu na mahitaji mengine, na hiyo miguu ya bandia. Naomba sana, nawaomba sana mzidi kushirikiana na Dada Flora jinsi anavyotusaidia. Tunawaomba sana Watanzania, mnisaidie sana sana, niko chini ya miguu yenu, mtusaidie hata nyumba nyumbani pa kulala. Ndugu zangu, mama yangu, tunahangaika, mtusaidie Watanzania, nawaomba, naomba sana, naomba, naomba hata hivi vizazi vyetu, ili ugonjwa upimwe upatikane, watoto wetu hao waliobaki waweze kupata matibabu. Naomba sana Watanzania, mimi sina mengi, na naomba sana tena sana sana sana, ili hao watoto wetu na wenyewe wapate kinga, ndugu zetu waliobaki wapate kinga, tupate pa kulala nyumbani, ndugu zangu wapate pa kulala, mamangu anahangaika. Nawaomba sana Watanzania wenzangu, mtusaidie, msituchoke. Tunawaomba nyinyi msituchoke, tuko chini ya miguu yenu, tunawaomba sana. Namshukuru Da Flora, namshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki.
Dada katupokea vizuri, tumeishi vizuri mpaka sasa niko naye na amesema nibaki naye, ila naomba mzidi kumsaidia, mzidi kumsaidia. Ni naomba sana Da Flora, Mwenyezi Mungu akubariki sana sana, na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akulinda, akubariki, wabariki watoto wako wasome, wapate kazi, wawe na moyo kama wako Da Flora. Nakushukuru sana, nakushukuru sana Da Flora. Na kwangu ndoa ya Tanzania sina mengi.
Aya, lala. Watazamaji, kuna wakati mwingine kweli tunashindwa kuvumilia kutokana na kwamba mhitaji anapokuwa anashindwa kuvumilia inatupelekea pia na sisi tunashindwa kuvumilia. Ninaomba muangalie huyu dada kwa jicho lingine. Naombeni tumsaidie. Huyu dada ndo alikuwa tegemeo kwa mama yake. Alikuwa anaweza kumtumia sukari, alikuwa anaweza kumtumia mchele, anaweza kumtumia hela ya mboga, lakini sasa hivi na yeye pia amekuwa ni wa kusaidia. Naombeni tumwangalie tena. Ni dada ambaye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anakimbizana, alikuwa anaweza kupata hela ya kusaidiana yeye na mama yake. Ukimwangalia sasa hivi ameketi hapa, hawezi chochote. Hawezi kufanya kitu chochote. Na daktari alichoniumiza zaidi, amesema miguu yake bado inaonekana inakuwa meusi na anaweza akakatwa tena. Kwa hiyo ninaomba tumsaidie, tusichoke. Naomba tuendelee kuungana. Hii ni familia yangu, nimebaki nayo sasa. Inaenda kuongeza familia kwenye familia ya kwangu. Naomba tumsaidie apate chumba, na chumba anachotakiwa kupata huyu ni self ambacho kina choo ndani. Na chumba hicho kinakuwa ni zaidi ya shilingi 60,000 kwa sababu vyumba ambavyo vina choo ndani sio hela ndogo. Kwa hiyo ni 60,000 na kodi ni lazima tulipe aidha kwa mwaka au kwa miezi 6. Naombeni mnisaidie ili niweze kuendelea kuwasaidia hawa malaika ambao waliletwa na Mungu duniani kama ambavyo mimi na wewe tuliletwa. Wewe yawezekana una uwezo leo, yeye hana. Yawezekana kesho akawa nao, yeye ukawa huna, na akakusaidia wewe pia. Sina la ziada, naomba niwaache mikononi mwenu. Mimi ni Dr. Flora Lauwo nikiwa na mwanangu Sebo Junior.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.